Uwezekano ambayo itakuwaje? Yaani unakwenda kuomba, lakini sasa unapokwenda kuomba unakuwa na wasiwasi. Sasa utajuaje Mungu anakuwa amekujibu maombi? Ni kwamba ule wasiwasi ambao unakuwa nao unakuwa unaondoka. Bwana asifiwe sana. Yale mashaka, kama ulienda mbele za Mungu ukiwa na pressure, haleluya, ukiwa na pressure, umekaa muda mrefu, unaomba jambo, unataka kuolewa labda, unataka kufanya jambo fulani, unamwomba Mungu akutendee. Na utajuaje Mungu amesikia maombi yako? Ni kwamba ile pressure inakuwa inaondoka. The moment mimi nilipomsikia Mungu aliponijibu, akanionyesha ile taswira jinsi ambavyo wanafanya wao kwenye vyombo vyao mawasiliano, ule wasiwasi tena ukaondoka. Yale mashaka ya kufungiwa redio yakaondoka, mashaka ya kuandikiwa barua ikawaje, mashaka ya kupigwa faini sijui yakaondoka. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu anachokifanya anakifanya ni kwamba anakupa uhakika ndani ya moyo wako. Unaona kama ulikuwa na roho fulani imekukamata, ile roho inaondoka. Mungu anaanza kuingiza ujasiri ndani ya moyo wako. Kwa sababu gani? Mungu anakuwa amekwisha kujibu. Mungu anakuwa amekwisha kujibu maombi yako. Warumi 4:20 na 21, tuangalie hapo. Warumi 4 mlango wa 20 mpaka 21.
Neno la Mungu linasema, lakini akiiona ahadi ya Mungu
Semaje? Lakini akiona ahadi ya Mungu
hakusita kwa kutokuamini,
hakusita kwa kutokuamini,
bali aliitiwa nguvu kwa imani,
alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu.
akimtukuza Mungu.
Sikiliza nikwambie, Biblia hapa inazungumza kuhusu Ibrahimu, na Ibrahimu amemwomba Mungu kwa ajili ya mtoto, na kwa muda mrefu amemwomba Mungu, lakini akaanza kuamini. Sio kwamba anapozungumza hapa tayari Ibrahimu amepata mtoto, no. Bwana asifiwe sana. Ibrahimu bado hajapata mtoto hapa, lakini ameanza kumwamini Mungu na akaanza kumshangilia Mungu, akapata uhakika, akapata uhakika kwa ile ahadi, lakini bado hajapokea. Na ndivyo jinsi mara nyingi inatokea. Unashangaa tu changamko la moyo ndani yako linakuwepo, unashangaa tu ule utulivu. Kama ulikuwa na pressure, pressure inaondoka. Haleluya.